Tunasema hatumtambui kama kiongozi wa Simba. Atuache na Simba yetu, atuache na Simba yetu. Sisi tunasema hivi, Mangungu kama hatajiuzuru tutakuja nyumbani kuja kuweka kikao kwake ajiuzuru kwa lazima, na wenzake Try Again wajiuzuru kwa lazima. Huu moto tumeuwasha huu moto, hatutauzima. Huu moto hatutauzima. Mimi nasema kama hataki, tunasema hivi, hatutauzima moto. Huu moto tumeshajiuzuru, hajiuzuru, hajiuzuru Mangungu na Try Again hajiuzuru. Sisi anatufalisha, tunasema anatufalisha Mangungu, anatufalisha. Sisi hatutaki kufelishwa na Mangungu wala nani. Sisi hatuwezi kuwa wanyonge. Mangungu hatumtaki, Mangungu hatumtaki, Try Again hatumtaki Mangungu. Sisi tumeshawasha moto, tumewasha moto, hatuboi na hatutamwacha mtu yoyote anayehujumu Simba. Hatutamwacha mtu yoyote anayehujumu Simba. Sisi tumeshawasha moto, tumeshasema hatutamwacha mtu salama yoyote anayehujumu Simba. Hii Simba inahujumiwa. Simba ni mioyo ya watu, ya wapenzi wana Tanzania na wana Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi tunaumia sana kuona mwenendo unaokuja huu, mwenendo ambao sio mzuri. Sisi tunafungwa goli 5, hakuna kiongozi yoyote aliyokuja akasimama kuja kutueleza kwa nini goli 5 tumefungwa. Kwa hiyo nasema hivi,
Wanakuja tunaambia kocha tumeachana naye.
Wanamtoa kafara kocha, wameshamtoa kafara kocha, bado na wenyewe viongozi tunataka viongozi wajiuzuru.
Wanaomba Mungu waende nyumbani kwao.
Tunataka viongozi wajiuzuru, la sivyo tutaenda nyumba kwa nyumba kwenda kumtafuta Mangungu. Nazima moto, sitaboa wala sitapoa, mwanzo mwisho mpaka Mangungu
mpaka kieleweke.
Atoke Mangungu, atoke Mangungu, atoke. Hatumtaki, hatumtaki na hatutamtaka. Tumeshasema hivi. Haya, nashukuru sana. Mwanzo mwisho uwanjani, tukikutana uwanjani tunaenda kucheza mechi ya kimataifa. Mwimbo utakuwa ni huo huo kama hajajiuzuru. Kama hatajiuzuru hatutakuja uwanjani. Kama hatajiuzuru hatutakuja uwanjani. Kama hajajiuzuru hatutakuja uwanjani. Hii habari imefika dunia nzima. Hii habari imefika dunia nzima. Hii habari imefika mikoa yote. Kama hatajiuzuru viongozi, hatuji uwanjani. Sisi ndio tumesema tumechoka.
Tunamwambiaje?
Mzee wa kazi.
Andae na jeshi, andae migambo,
Mzee wa kazi. Nataka tuambie kitu kimoja. Nataka tuambie kitu kimoja. Lindeni mali zenu, cha msingi ndio hicho. Bwana, mechi mbili tusikilize kidogo. Mechi mbili za karibuni hamjapata matokeo ambayo mnayapenda. Mlipoteza na mtani, akafukuzwa kocha, au sio bwana? Lakini leo mmetoka sare, mnasema Mangungu hamumtaki. Mwisho wa siku katiba yenu inampa nafasi gani Mangungu kumuondoa? Kwenye katiba inasema asilimia 51 ndo za Mangungu, 49 ndo za mwekezaji. Lakini ukiangalia wakiingia kwenye vikao vya bodi, Mangungu anaingia kama mjumbe wa kawaida tu. Hana maamuzi yale ya asilimia 51. Mnawezaje sasa ujumbe wenu ukafika sawa sawa na mkapata matokeo ambayo mnahitaji? Tatizo ni Mangungu, tatizo ni katiba yenu, tatizo ni nini kwa Simba?
Mangungu, subiri kwanza. Subiri mjibu. Tunasema hivi, Mangungu kasimama kwenye asilimia 51, sawa? Na sisi tumesimama kwenye asilimia 51 kama mashabiki. Sisi sio mashabiki wa Mo, ni mashabiki wa Simba Sports Club kwa Mangungu. Kwa hiyo kama Mangungu yeye ameshindwa kushirikiana na sisi kutuambia kinachoendelea ni nini, sawa, kuhusu Simba Sports Club, tumefungwa goli 5, tumekuja kupoteza tena pointi 2 hapa leo kwa hiyo na Namungo. Kwa hiyo nasema kwamba yeye kama ana asilimia zetu 51, tunataka angekuwa ameshatoka hadharani kuja kutuambia mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club pamoja na wanachama kama sisi, sawa, atuambie Kwamba bwana, kilichotokea hiki kufungwa goli 5 imetokea nini, watuambie. Sasa mpaka leo amenyamaza kimya, kanyamaza kimya, anafikiria nini mpaka kunyamaza kimya wakati sisi tunaumia mioyoni? Watu wamekufa watu watano katika mechi ile, goli la 5, watu wamekufa watu watano katika mechi ile, watu wameparalyze katika mechi ile. Sasa tunasema kwamba kuliko watu endelee kufa kwa ajili ya Simba, waachie kama viongozi, watu wache kwanza na Simba, tutafute kiongozi wa mpito kwa ajili ya kuisimamia mpaka tutakapofanya uchaguzi mwingine. Kwa hiyo watu wache kwanza kama viongozi kama kina Mangungu na Terageni.
Kwenye upande wa katiba yenu hapo hapo, katiba ya Simba, ili Mangungu aondolewe anaondolewa kwa mkutano, inatakiwa mfike 1000. Mkifika 1000 mnamuondoa.
Sikiliza, kuna kipindi tulishawahi kufungwa na Yanga goli 5.
Lini hiyo?
Mwaka 70 ngapi ile tulishawahi kufunga katika historia. Walijiuzulu, viongozi walijiuzulu. Sasa yeye leo mpaka yeye ni nani mpaka ajiuzulu?
Kwa anatakiwa atoke ofisini, si ndio?
Hivi.
Anatakiwa atoke ofisini, si ndio?
Ndio alitakiwa ajiuzulu.
Kwa sababu mmefungwa 5, si ndio?
Sio kwanza. Hawajatuambia kitu gani kilichosababisha mpaka leo tumefungwa goli 5. Hawajaita conference ya waandishi wa habari watuambie sisi kama mashabiki wa Simba. Sawa. Leo hiyo umemtoa Kafara kocha, wanatoa Kafara.
Kocha sio sahihi kufukuzwa.
Kocha sio sahihi.
Kocha anatakiwa na watu. Kocha anatakiwa aondoke na watu.
Sawa.
Kocha anatakiwa aondoke na watu, asiondoke peke yake. Sisi mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba tuko upande wa Mangungu, ndio ambaye tuna mamlaka ya kumweka pale na kumfukuza. Hatuna imani naye. Kuanzia leo Mangungu ajiuzuru, iwe kilazima iwe kihiari. Kama hataki basi sitajua kwa nini.
Anaondoka kwa Bakola. Bakola.
Naelewa?
Kama hataki mtafanyaje? Mtamfanya nini?
Tunamwomba kwa heshima. Hasitaki tuvunjie heshima. Ishafika mwisho wake, kila kazi mwisho wake. Japokuwa katiba inasema bado inabidi endelee. Sisi kama wanachama na mashabiki tuko upande wa Mangungu, hatumtaki. Anamuongoza nani? Haya, sisi hatumtaki, anamuongoza nani?